Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tajiri Mohamed Dewji aibuka na mapya. Ni yapi hayo? Karibu sana tuzungumze na Mikoi. Mikoi,
Kwanza Singano, mimi nafikiri kwamba unatakiwa urekebishe maneno yako. Mohamed Dewji ukimwita tajiri utakuwa unamkosea. Yule ni bilionea. Kwenye utajiri ni sehemu ambayo ameshapita. Na unapozungumza kwamba ameibuka, siwezi kuamini katika jambo hili kwa sababu tunaye usiku, tunaye mchana, tunaye na mvua, tunaye na jua, tunaye. Bilionea tunaye na tunatamba naye. Na hii waandishi wa habari ichukulieni serious sana. Mimi naamini moja ya mafanikio makubwa ya Simba lazima tumzungumze Mohamed Dewji. Haya vitu vingine vimetokea, wache vitokee, maneno mengine watu wanaosema wache waseme, lakini ukweli utabaki huko pale pale. Mara nyingi napenda kusema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Waandishi wa habari, nendeni mkalisimamie hili. Nendeni mkayazungumze haya. Kila nyumba inayojengwa duniani lazima inakuwa na muhimili wake. Hata katika imani ya dini ya Kiislamu tuna nguzo tano za Kiislamu, ndio muhimili wa dini ya Kiislamu. Na muhimili wa Simba ni mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji, bilionea. Leo waandishi mkija na kauli mnasema ameibuka, ametokea wapi? Niseme Mohamed Dewji tunaye na tunatamba naye.
Hivi sasa mambo yanaonekana kuwa mazuri Mikoi, ukiangalia ndani ya uwanja timu inafanya vizuri, lakini pia ukiangalia hata nje ya uwanja hivi sasa mambo ni mazuri. Pengine hili tunalizungumziaje kwa upande wa bilionea kama unavyosema?
Ya, kuna nyakati kwenye timu, kuna nyakati kwenye timu zinakuwa nzuri na kuna nyakati kwenye timu zinakuwa ngumu. Nimesema takriban sekunde chache hapa, tunaye mwekezaji wa Simba, tunaye muda wote. Muda Simba inafanya vizuri tunaye, na muda Simba inafanya vibaya tunaye. Nimpongeze sana mwekezaji. Lakini yote kwa yote pia nimpongeze na mwenyekiti wa bodi mzee wetu Clatous Magori, na nimpongeze mwenyekiti wa klabu ya Simba mzee wetu Murtaza Mangungu. Network, nguvu moja ndio inakwenda kusimama kuhakikisha kwamba Simba inafanya nini vizuri kwenye ligi ya NBC. Leo hiyo waandishi mtakumbuka nyakati ngumu tumepitia hapa katikati. Simba ilikuwa mpaka ya 7 kwenye ligi ya NBC. Leo Ngwale tumeamka Simba ya pili kwenye ligi ya NBC. Ana pointi 31, anaongoza na pointi 38, bado tuna michezo miwili wapi? Mkononi. Mimi naamini kwamba tuna nyakati nzuri. Simba inatuhitaji wana Simba kusimama kwenye umoja ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya vizuri.
Kwa upande ambao Mo Dewji kwenye hiki ambacho kinatokea hivi sasa ndani ya uwanja, maneno mengi yalizungumzwa kama tunavyozungumza, lakini inaonekana fukutu hivi sasa limepoa, lakini Mo Dewji pengine tunatakiwa kuongea kwa upande mkubwa hasa ni kwenye usajili ambao ameufanya hivi sasa Mikoi.
Mo Dewji ni muhimili wa klabu ya Simba kwa sababu yeye ndio mwekezaji wa klabu ya Simba. Ana asilimia 49 ya uwekezaji katika klabu yetu. Na tunaamini wapi ametutoa sisi, tunajua historia. Nendeni mkatafuta historia ya Mohamed Dewji kwenye Simba. Mohamed Dewji ameanza kuifadhili Simba. Ngwale, kazi ya uandishi hujaanza. Shida ya waandishi wa leo, nyinyi hamtaki kuchimba. Mohamed anaanza kuifadhili Simba na mafuta yake yanaitwa Masafi. Leo mnasema kaibuka, kaibukia kutokea wapi? Mohamed yupo, bilionea yupo, lakini tunatamba Simba kwa sababu ya slogan ya Simba nguvu moja. Mwekezaji anashirikiana na management ya Simba, kwa maana mwenyekiti wa bodi Clatous Magori, mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, wanasimama pamoja na wajumbe kamati nani, wajumbe wa Simba kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Wapo ambao pia walizungumza hapa katikati kwamba tajiri naye pia ni miongoni mwa sehemu ambayo timu inafanya vibaya. Maneno pia yalikuwa mengi pia kwa tajiri kama unakumbuka Mikoi.
Ni kweli nakumbuka, na baadhi ya wana Simba waliyazungumza hayo, lakini hakuna mwanadamu aliyokamilika, tuwasamehe. Kuna muda mwingine mwanadamu ajue alifanyalo. Hii kwa sababu ni maumbile ya mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyefanyaje aliyekamilika. Mimi naamini hata wao wakati wanasema baada ya kupata muda wa kukaa kutafakari, wanaujua umuhimu wa mwekezaji kwenye klabu ya Simba. Leo hii Simba kwa takwimu ambazo niko nazo wanalipa mshahara zaidi ya milioni 700 kwa mwezi.
Simba Sports.
Yes, siku 30 bro. Leo jaribu kuangalia kuitafakari wapi tunapata milioni 700 kwa siku 30.
Maana yake nguvu inotoka kwenye klabu, nguvu inotoka kwa mwekezaji ndio inakwenda kulipa mshahara mkubwa katika klabu ya Simba. Kwa haya yapo yaliyosemwa na waliosema wapo. Binafsi nitumie nafasi hii kama mwanachama wa klabu ya Simba kuomba wana Simba tuwasamehe walipotoka ndugu zetu. Lakini mimi naamini kwamba wao wenyewe wanajua umuhimu wa klabu ya Simba na mwekezaji wa Simba, na ndio maana Simba ina survive kwa uwekezaji mkubwa ambao Mohamed Dewji amewekeza kwenye Simba.
Speech ya Mo Dewji angali kila akiwa anafanya speech yeye anazungumza kwamba ndoto yake kubwa ni kuona Simba inafanya vizuri kimataifa na kuimbwa sana kimataifa. Ndoto ya Mohamed Dewji inakaribia Msimbazi, na unavyoona usajili ambao unafanywa ni kama Mo yupo serious na Simba kufanya vizuri kimataifa.
Singano, kauli ya kwanza Mohamed Dewji anaweka uwekezaji. Anasema cha kwanza ni kuhakikisha Simba kuwa bora katika vilabu bora barani Afrika. Hiyo ndio kauli yake ya kwanza ambayo mimi naamini amefanikiwa katika hilo. Leo Simba ni ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika, Singano. Lakini sio hayo tu, alisema atafanya mabadiliko makubwa Simba iwe klabu ya mfano wa kipekee kwenye bara la Afrika. Kimoja kilichokuwa kinakwamisha utaratibu wa mabadiliko, transformation, si ndio? Leo tunaambiwa kwamba inakwenda kukamilika. Naamini maneno yao waandishi wa habari na komenti itakapokwenda kukamilika, yako mambo makubwa yanakuja kwenye Simba ambayo kila mwana Simba atafurahia. Simba inakwenda kuwa bora sio tu Tanzania tu, Simba inakwenda kuwa bora Afrika. Haiendi kuwa bora kwa sababu ya kwenye pichi tu, inakwenda kuwa bora hata nje ya nini? Nje ya pichi. Mimi naamini transformation ambayo iliyokamilika na dhamira ya Mohamed Dewji katika moyo wake juu ya Simba Sports, miaka miwili mingi Simba inakwenda kwa klabu ya mfano kwenye bara la Afrika. Simba inakwenda kwa mfano kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo hili halina hofu, halina mashaka. Kikubwa wana Simba ni kumwombea mwekezaji wetu ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda sawa sawa. Kumwombea mwenyekiti wa bodi mzee wetu Clatous Magori, kumwombea mwenyekiti wa klabu mzee wetu Murtaza Mangungu, wasimame katika slogan ya Simba moja ili kuhakikisha kwamba Simba inakwenda nafanikiwa.
Mikoi, tuachane na hilo, tuhamie upande wa pili. Taarifa za ndani zinaeleza ni muda wote na wakati wote Pedro huenda akaondoka katika ardhi ya Tanzania.
Mimi nafikiri watamuonea. Upo msemo ambaye dada yangu Mama Doris, Mama Demwai aliwahi kuniambia. Na haya sio Doris tu. Hata mzee wangu Musere Mnasoro Musere kutoka Simba Wanga alinipigia simu. Aliniambia Kisugu, moja ya mafanikio mwanadamu uvumilivu na nini? Urambivu. Waendelee kumvumilia mwalimu. Mimi na mwalimu naamini mwalimu mzuri. Mwalimu ambaye katika walimu katika nchi hii kwa miaka 10 iliyopita alipewa sifa kubwa na nani? Na wachambuzi. Kama wachambuzi walizungumza kwamba huyu mwalimu bora, sababu gani management ya Yanga inaweza ikaamua kwenda kumuondoa kazi mwalimu Pedro? Binafsi namkingia kifua kwa ubora wake. Ana haki na ana uwezo mkubwa kuendelea kuifundisha nini? Dar es Salaam Young Africans. Wasifanye hayo maamuzi, wamvumilie. Mashaka yako wapi? Kuna muda timu inapita kwenye kipindi kigumu, waamini kama hichi kipindi kigumu, waendelee kumvumilia mwalimu.
Si kawaida kwa timu kubwa sare tatu mfululizo Mikoi.
Timu kubwa ipi?
Na performance ukiangalia, ndio maana hata wanataka mtoe mbuzi wa kafara Pedro.
Timu kubwa ipi?
Naizungumzia Young Africans.
Unacheza na TRA dakika 90, shoot on target 0, alafu unasema timu kubwa. Timu kubwa ni Simba Sports. Yes. Siku hadi siku ina move. Natoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Pedro mimi nafikiri Pedro, mimi najua Pedro tena. Mimi naamini kwamba waendelee kumvumilia, ni mwalimu mzuri. Naamini kwamba atafikisha kwenye nchi ya ahadi.
Hawaridhishi wananchi wenyewe. Wewe nini ambacho umeona cha utofauti?
Wananchi hawaridhishwi, lakini management ya Yanga wanaridhishwa naye.
Kwa nini taarifa zinasema muda wote kwamba
Na mashabiki wa Yanga waendelee kuwavumilia na kuwasikiliza management ya Yanga kwa sababu wao ndio waliowapa dhamana chini ya Mheshimiwa Engineer Hersi. Engineer Hersi amepanda ndege, amekwenda kumfuata yule mwalimu kwa kuona ubora wake na uzuri wake. Kwa hiyo mimi naamini kwa ubora wake yule mwalimu aendelee kumvumilia, watakwenda kufanya vizuri.
Kwa wanaangushwa na wachezaji.
Wamvumilie, naamini kwamba atakwenda kufanya vizuri.
Si ndio wachezaji wanamwangusha kocha ama unamaanisha?
Nasema aendelee kumvumilia. Anajenga timu. Inshallah mimi na imani watafanya vizuri.
Mikoi Yanga inajengwa?
Yes. Yes. Wamvumilie Pedro. Pedro.
Kisugu sio kama umeshikilia hapo, wamvumilie ili muendelee kula matunda ambayo mnafaidika na sare zao.
Mpira ni mchezo wa wazi. Performance ya Yanga inaonekana.
Ndio.
Mtu yote wa football unajua kabisa Yanga inapiga hatua kubwa kwenye mpira sasa hivi. Na uwezo ukaizungumzia mabadiliko ya Yanga na uchezaji wake, lazima umzungumzie mwalimu wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi kwangu binafsi mmeniuliza, majibu yangu ndio hayo. Ni mwalimu mzuri. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Engineer Hersi kwa kwenda kufanya kazi kubwa, kazi nzuri, kuleta mwalimu mwenye kiwango kikubwa kuifundisha Dar es Salaam Young Africans. Wasiwasikilize maneno ya walala nchi hawa. Wasiwasikilize maneno ya vishabiki vishata mtaa. Leo hii klabu ya Yanga ifanye maamuzi ya kumuondoa mwalimu kwa kumsikiliza yule Kaivo. Hii Yanga ikafanye maamuzi ya kumuondoa mwalimu kwa kumsikiliza yule rafiki yangu Tina au mzee wa Mokoto. Mimi naamini kwamba Engineer Hersi ni mtu ambaye yuko makini, aendelee kumvumilia mwalimu kwa uwezo wake. Mimi naamini kwamba Yanga itafika pale ambapo kila mwana Yanga anatamani kuiona imefika Yanga yao.
Ndoto yao ni kutoa ubingwa mbele yenu.
Wawe na subira. Wawe na subira. Nyakati zitakwenda zitaongea.
Bana Mikoi Kisugu, nikipita kwenye ukurasa wa Ahmed Ally hapa mapema ameposti na kusema kwamba huruma sio malezi. Diarra anapaswa kufungiwa kwa kutunza heshima ya mpira wetu kama Tanzania. Hii ni kauli ya Ahmed Ally. Afu akaposti video pale ambayo Diarra akiwa anafanya vurugu.
Nikumpongeza sana Ahmed. Alichozungumza ni kitu sahihi sana. Binafsi nilizungumza nanyi waandishi wa habari, lakini leo nikupeni za ndani kuhusu Diarra. Kwanza niipe pole sana kamati ya masaa 72. Simu zimekuwa nyingi za kutoka baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wakiomba huruma kwamba Diarra wana haki ya kufungiwa, lakini mechi tatu si tano. Mimi niwaambie kamati ya masaa 72 wasipangiwe kufanya kazi wala kufanya maamuzi. Simu zimekuwa nyingi, wazee wanasumbuliwa, wale wajumbe wa kamati ya masaa 72. Halo halo, mimi nasema zimekuwa nyingi. Niwaambie kamati ya masaa 72, mimi ninazo mpaka message ambazo zilizotumiwa kutoka kwa baadhi ya viongozi wa Yanga wakiomba huruma Diarra afungiwe mechi tatu. Kanuni inasema Diarra kufungiwa mechi ngapi? Tano. Enda akafungiwa mechi tano. Alafu kamati wasiwe na mashaka, napata wapi taarifa hizo ninazo.
Wanahofu nini?
Bana Mikoi, taarifa umezipata.
Na yule mjumbe anataka kubeba yayo mambo kwenda kuwashawishi wenzake, aache mara moja, labda akawashawishi wenzake kwenda kutafsiri sheria na kanuni zilizopo kwenda kumfungia Diarra. Mimi binafsi lazima niseme, nisiwe mnafiki, na muappreciate sana Diarra kwa kazi yake. Namkubali, ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambaye ana vitu vingi kwenye timu yake, lakini nidhamu yake zero. Hatuwezi kumvumilia kwa ubora wake, basi tuvumilie utovu wake wa nini? Wa nidhamu. Azam bado inabaki kwa pale pale. Niombe sana makamati masaa 72. Najua inasumbuliwa na simu, taarifa hizo ninazo. Yuko mjumbe wa kamati ameshaingia kwenye 18, anajaribu kuwashawishi wajumbe wenzake. Ala ala, tunamuomba, tunajua kanuni iko wazi. Diarra anatakiwa kufungiwa mechi tano si tatu.
Na faini hiyo.
Na faini juu eh? Singano kaongeza na faini juu.
Alifungiwa Selemani Mwalimu,
Suleiman Mwalimu, striker bora, striker wa timu ya taifa ya Tanzania, amefungiwa na kamati masaa 72.
Alifungiwa
Muhammad nani yule beki ambaye mimi namkubali sana katika mabeki wazao wa Tanzania, anachezea Dar es Salaam Young Africans, Ibrahim Bacca, moja katika mabeki bora, mzao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ibrahim Bacca,
Kanuni imekwenda kumkuta Diarra nani? Eh? Waandishi semeni, Diarra nani? Leo hii ubora wa Bacca, ubora wa Diarra, nani bora ndani ya nchi? Nani alitakiwa apewe thamani kubwa? Mchezaji wa timu ya taifa Diarra, nani? Bacca. Lakini baada ya kukosea na nidhamu kwa mbovu amekwenda kuhukumiwa. Na ninawaambia kamati ya masaa 72, kama walimhukumu Mtanzania Diarra, nani? Ibrahim Bacca, beki bora anacheza timu ya taifa mechi tano. Why Diarra? Leo simu zimekuwa nyingi, anaombewa mechi tatu. Kwanza wamekubali wenyewe kweli kafanya kosa, ila wanaomba adhabu ipungue ziwe mechi ngapi? Ole wao kamati jichanganye katika hili.
Lakini mwalimu alifungiwa tatu.
Nitaziweka meseji zote hadharani. Zote nitaziweka hadharani.
Wanakimbia dabi eh?
Kisogo, mwalimu alifungiwa mechi tatu na ikazua mzozo pia.
Makosa yanatofautiana na kanuni zinaeleza kosa hili adhabu gani, kosa hili adhabu gani. Kwa kanuni ya 21 kifungu cha pili Diarra anatakiwa afungue mechi tano. Sio mimi, ni kanuni ambazo wadau tuzipitisha.
Ni kama Diarra Mikoi, ni kama Diarra ameizoea ligi hivi na tuseme ni kama amezoea baadhi ya marefu kwa sababu
ikiwemo na dabi.
Jana nimesema mtoto mleavyo ndivyo, ni malezi ambayo mimi naamini alipewa sio sahihi Diarra kwenye klabu yake.
Simba na Mo
Malezi sio sahihi. Diarra mlimpa nyinyi waandishi wa habari majina yote mkampa mpaka Mdaka Mishare, akajisikia masikio akawa nani makubwa. Lakini nendeni mkamwambia Diarra hajawahi kutokea hata siku moja masikio, japokuwa na ukubwa wake, lakini hajaweza kuzidi nini kichwa.
Lakini sio pengo, si yupo Msheli pale na
Goalkeeper mzuri ambaye mimi namwamini sana, ana uwezo mkubwa.
Sema
Hussein Masalanga yupo, goalkeeper mzuri. Kwanza nawapongeza Yanga, wana ngome nzuri. Diarra akifungiwa nani? Mwacha ale mechi 5 apumzike.
Si Ally Kamwe alisema ndio golikipa bora na akasema kwamba asifananishwe na akina Kobis. Kwa sababu akina Kasari ndio wanaitwa akina Kobis.
Inawezekana Kasari akawa Kobis, lakini leo rasmi natangaza Diarra mzee Kikala.
Mzee?
Mzee Kikala.
Kala ina maana gani hiyo?
Kwani Kobis ina maana gani?
Kobis si wale watu wanene.
Mzee Kikala.
Mwigizaji.
Kobis baba yake ni mzee Kikala.
Ah.
Kobis baba yake ni mzee Kikala.
Mzee Kikala.
Kwa hiyo mzee Kikala ndiye aliyemzaa nani? Kobis. Kama tunakubali Kaisari Kobis, basi baba yake anakuwa nani?
Kikala.
Kwa hiyo kwanza leo Diarra anaitwa mzee
Mzee Diarra.
Mzee Kikala.
Amesema kwamba ndo golikipa bora na andaliwe
Ngwale. Ngwale hapa tuende step by step. Mbona una miss kama gari iko mlimani hapa?
Tuko pamoja.
Kobis babake.
Kobis babake nani?
Mzee Kikala.
Mzee Kikala.
Kama tunakubaliana Kaisari tunamwita nani?
Kobe.
Kobis. Kazaliwa na nani?
Na Diarra.
Na Mzee Kikala.
Diarra ndio anakuwa mzee.
Kikala.
Kwa hiyo leo jamii ijue kwamba Diarra ni mzee.
Kikala.
Nashukuru sana waandishi wa habari.
Mikoi amesema ndo golikipa bora. Hiyo kauli ya Ali Shabani Kamwe.
Yes, kauli ya Ali.
Kwa wewe unavyoona Kasari hivi sasa amekuwa na makosa mengi sana akiwa golikipa.
Wewe ni mtazamo wako, lakini moja ya mchango wa Kasari leo unaona kaitoa timu nafasi ya 7, leo nafasi ya pili. Goalkeeper yeye anakaa golini. Kasari anakuja Simba, Simba iko nafasi ya 7. Leo hii Simba iko nafasi ya pili. Mimi naamini kwamba Kaisari ni bora zaidi.
Kasari sio Kasari.
Kasari ni bora zaidi na mchango wake kwenye Simba unaonekana, amesababisha Simba kufika nafasi ya pili.
Sawa sawa.
Mikoi, kapu la Kibabage limezua mengi. Umeona wanasema mnajaribu kuiga lakini 7,000 tu imepatikana kwenye likapu zima.
Kwanza mimi nafurahi sana sana zaidi ya sana. Mchezaji mkubwa anaochezea kwenye timu kubwa lazima awe mkubwa. Leo hii story kwenye football, Kibabage fullback bora ya kushoto kwa sasa katika ulimwengu, katika bara la Afrika. Leo hii wanajaribu kwenda kuzungumza, wamekwenda kuchunguza mpaka hela alizopewa beki bora akapewa shilingi ngapi kwa ubora wake, kwa ustaa wake. Mbona hawajasema hela aliyopewa Kisugu jana na Mawa Kigamboni? Nyinyi mlikuwepo?
Eh.
Lakini kwa sababu Kibabage amekuwa bora, Kibabage amekuwa star. Na Kibabage hili hatakiwi kujibu wala kulizungumza. Mguu wake wa dhahabu wa kushoto ndio anakwenda kufanyaje? Kuzungumza. Lakini nampongeza kwa ubora wake, amekuwa story anazungumziwa. Lazima waumie. Kibabage ni mkubwa kuliko Dar es Salaam Young Africans. Leo hii siri mimi nasema hakuna mwanadamu yote.
Kwa kwamba
Kibabage ndio mchezaji wa kwanza kuambia Yanga sasa kucheza timu yangu, akavunja mkataba na hela akawalipa. Kiongozi gani wa Yanga anabisha na Ally Kamwe abisha toke hadharani, nitoe ushahidi.
Kwamba
Kibabage ndio amevunja mkataba na Yanga na hela akawapa. Kibabage ndio amevunja mkataba na Singida Black Stars na milioni 400 kawasamee. Star Kibabage kwanza ana hela.
kaenda kwenye timu anayoipenda.
Namwambieni kaka yake anitafute aniokoteshe.
kaenda kwenye timu yenye pesa
Timu ya ndoto yake.
Amekwenda kwenye timu ya ndoto yake, amekwenda kwenye ndoto timu ambayo iko ndani ya moyo wake.
Sikasema anajitutumua tena.
Kwa hiyo mimi nimeona Ali Shaban Kamwe anasema 7,000 na ngapi?
Anajitutumua.
na 700.
Namuomba Kibabage ile 700 ampe Ally Kamwe naye maisha yaende. Maana yake naona kama kimwiki kama hali naye kachoka.
Na
Maana yake nimempigia simu mimi ya ukote nikajua ndugu yangu kidogo kayumba.
Ali anasema mmejitutumua sana lakini bado hata kileleni hamjafikia hata kidogo.
Yes.
Kujitutumua kote.
Nyakati itaongea. Muda sio mrefu. Nendeni mkamwambie Ligi Marathon. Lakini pia mkumbusheni sisi sio vilima. Sisi ni people.
Tutakutana.
Yawezekana wao ndo wakawangazi sisi kwenda kuongoza ligi NBC.
Wao wakaangaza.
Ligi NBC. Niwashukuru sana waandishi wa habari.